Techno Net Scientific Limited inayojihusisha na uingizaji na uuzaji wa kemikali nchini, zikiwemo kemikali ambazo ni bashirifu kwenye viwanda, wanaziuza kwenye maabara za shule, vyuo vikuu, taasisi za uchunguzi na utafiti pamoja na hospitali mbalimbali. Wakala wa Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali ilitoa usajili wa muda wa miaka 2 kwa kampuni ya Techno Net Scientific Limited na kutoa namba ya usajili 9331 940046 tarehe 30 Aprili 2014. Usajili ambao muda wake wa usajili ulikwisha tarehe 30 Aprili 2016. Baada ya muda wa usajili kuisha, kampuni hii iliwasilisha maombi ya kuhuisha usajili wake, ambapo kwa mujibu wa sheria ya kemikali ilipaswa wasitishe shughuli zake za biashara ya kemikali hadi pale cheti cha usajili kitakapopatikana. Hata hivyo, kampuni hiyo iliendelea na shughuli za kemikali pamoja na kuwa muda wa cheti ulikuwa umekwisha. Aidha, kuna taarifa kuwa kampuni hii imekuwa ikiingiza kemikali nchini kwa kutumia njia za udanganyifu, ikiwa ni pamoja na kutumia vibali vya bandia. Kufuatana na taarifa mbalimbali za kufanya kazi kinyume cha sheria, mamlaka za usimamizi ndani ya serikali ikiwa ni pamoja na maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali, mamlaka ya kudhibiti dawa za kulevya na mamlaka ya chakula na dawa zilifanya ukaguzi wa pamoja. Taarifa ya pamoja ya ukaguzi huo imepelekea vyombo vya dola kuanzisha uchunguzi wa kina kuhusiana na shughuli za kampuni hiyo. Aidha, taratibu za uchunguzi zitakapokamilika, kampuni hiyo itafikishwa mahakamani. Naomba niseme kwamba sitaweza kuingia kwa kina kwenye uchunguzi unaoendelea, inabidi tuviachie vyombo vingine vifanye kazi yake. Tutoe wito kwa wadau wetu na wananchi kwa ujumla. Pamoja na maelezo haya, tunapenda kutoa wito kwa wafanyabiashara wote wa kemikali na umma kwa ujumla kwamba serikali haitasita kuchukua hatua za kisheria kwa makampuni na wafanyabiashara wasiokuwa waaminifu na wanaovunja matakwa ya sheria katika uingizaji, usafirishaji, uhifadhi na utumiaji wa kemikali ikiwemo kemikali bashirifu nchini. Mwisho, wananchi wanaombwa kutoa taarifa na kuwafichua wafanyabiashara ya kemikali wanaokiuka matakwa ya sheria. Kwa maelezo zaidi unaweza kuwasiliana na sisi.